E bwana, mambo vipi? Ni aje? Shabani Bushiri hapa. Hii ni HOTBIZ Media. Niko na William Simba, shabiki la Simba. Leo mdogo na furaha sana. Blaza, mambo vipi kaka?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mchezo umemalizika salama, tunaweza tukasema kwa sababu hamna injury yoyote, isipokuwa tu dakika za mwishoni wenzetu walifanya fujo kidogo, mchezo haukuweza kumalizika, lakini tunashukuru tumeweza kuchukua ubingwa na tumekamata kitita cha milioni 20 na milioni 10 za goli la mama. Maana kwenye mchezo huu mama kila goli moja ni milioni 5. Kwa hiyo tuna kama milioni 30 hivi kwenye begi.
Hongera kwa ushindi kaka. Mliwazidi sehemu gani wapinzani wenu hadi mmeibuka na ushindi wa bao 2-0?
Kwanza tunaweza tukasema tu ni kitu kidogo sana ambacho tuliweza kuwazidi, kwa sababu unaona mchezo ambao uliokuwepo ni kama 50 kwa 50. Walikuwa na timu nzuri, wamecheza vizuri, pia sisi tulikuwa tuna timu nzuri na tumecheza vizuri. Kwa hiyo unaona tu ni ufundi kidogo ambao tuliwazidi kutokana na wachezaji wetu kuwa bora hasa kwenye eneo zima la kati. Unaona goli amelifunga Dr. Mo kipindi cha pili baada ya golikipa kufanya makosa. Goli la kwanza ambalo lilikuwa goli la faulo amelifunga Tobi. Kwa hiyo ni makosa tu madogo madogo ambao tuliweza kwenda kuwafunga. Mpira una vitu vingi ambavyo vinafanya mpira utamatike, lakini unaona wenzetu leo wameonyesha ni utoto. Huwezi ukavunja mpira kwa faulo, kwa sababu magoli yalikuwa no doubt, hayana shida yoyote.
Magoli makali.
Magoli mazuri na makali, hayana shida yoyote. Sasa faulo ndo imevunja mechi. Kwa hiyo unaonekana kabisa ni watoto na hawana akili kwenye mpira wa Tanzania.
Bwana, ile foul unamtafsirije? Bwana amepiga kama ni anapiga Cristiano Ronaldo vile.
Ile nani ufriki kile ambayo tulipata goli la kwanza. Bwana, tuna watu wa mpira Simba Sport Club. Kwanza mimi nadhani hapa kwenye hichi kikosi ambacho kimecheza leo, tunataka tuchague wachezaji wengine ambao wakaipambania tasnia ya timu. Wanaonekana mashabiki ambao wana uchungu. Inaonekana ni mashabiki ambao wanaweza kuipambania bendera ya Simba kuliko hata wachezaji ambao wako kwenye Simba Sport Club. Hii ndio inaonyesha hata kwenye kamati nyingi za mashindano mashabiki ndio tu tunaziunda, kwa sababu sisi ndio tuna uchungu zaidi. Ndio maana liliandaliwa ile tamasha tuje tuwaonyeshe ni namna gani tunakosa maandalizi, lakini Simba Sport Club tuna watu ambao wako nje. Shida tu ya viongozi wetu wana tabia za kudharau watu wengine, lakini nadhani leo imejionyesha hii. Kuanzia kwenye uongozi ambao tulipanga, timu nzima ya ulinzi, timu nzima ya madokta na pia timu nzima kwenye pichi uwanjani.
Bwana Willy, furaha ya wanasimba mmerejesha nyinyi mashabiki. Pengine una kipi cha kuzungumza kuwaambia wachezaji na viongozi wa Simba?
Sasa hivi sisi tunawadai kwa sababu sisi tumeonyesha hata kama kikombe ukikiandaa kwa namna yote, mashabiki wa Simba Sport Club ni lazima tutakichukua. Kwa hiyo hichi tumewaonyesha wazi kwamba tuna uwezo namna gani wa kukichukua. Kwa hiyo ni viongozi pamoja na wachezaji, sisi tunaweza tukasema tunawadai. Sisi tumeanza na hili la kwanza tumechukua na tutakuwa tuna muendelezo huo huo. Kwa hiyo mashabiki na viongozi hatuna madeni. Madeni makubwa yapo kwa wachezaji waende wakaipambanie nembo ya Simba Sport Club.
Kabla mechi nilizungumza na ndugu yako wa kumuitaga mzee wa ahadi, nadhani mwenyewe unamjua bwana Baba Rabiat. Alisema kwamba huyo William Simba ni mdebwedo na leo tunawakanda atarudi na akati analia kule. Leo anarudi yeye anahuzunika. Una kipi cha kumwambia Baba Rabiat?
Anampa pole tu kwa sababu ndo mpira, inatakiwa pia tuheshimu mpira namna gani ambavyo ulivyokuwa, lakini sisi tumejipanga na ndio maana tumestahili kuchukua hicho tulichochukua. Wao pia waendelee kujipanga kwa sababu kesho ipo. Leo wamefeli, ipo siku wataenda kuwin.
Huu ushindi una kipi cha kuambia mashabiki ambao wamekuja kwa support siku ya leo na baadhi ya viongozi ambao wamewapa ruksa ya kufanya nani bonanza hili?
Kwanza tunawashukuru viongozi, uongozi mzima wa TFF na uongozi mzima wa serikali kwa sababu suala hili lilipata baraka kwenye pande zote mbili. Tunawashukuru sana kwa sababu leo ni kwanza tunaanza, huko tutakakoenda najua hata wadhamini na wafadhili tutapata wengi zaidi. Tunawashukuru pia, tunawashukuru mashabiki wote wa Simba Sport Club. Wameamini kwamba hata kama Simba ikiwa inacheza watoto wachanga watakuja kuisupport timu. Hiyo ndio zana ya nguvu kubwa ya Simba na mashabiki wa Simba wanaonekana wamekuwa. Japokuwa klabu haifanyi vizuri, hatukutegemea kupata mashabiki wengi, lakini mashabiki wameonyesha moyo mgumu na kuipenda klabu yao. Hiyo ndio maana ya kwamba tumezaliwa na timu na tutakufa na timu.
Wapinzani waliruzi, kuna wakati walionekana kama kugomea mechi hivi.
Ni makosa madogo sana ambayo nimesema ni utoto, kwa sababu kile kitu hakiwezi kuvunja mechi. Faulo kweli ivunje mechi? Wakati refari wakati upo anaweza akamtoa mtu au akaadhibu, basi mechi inaendelea. Huwezi ukavunja mechi kwa sababu ya tatizo la faulo. Kama magoli yalikuwa mazuri, huwezi ukavunja mechi. Ni sababu za kitoto sana ambazo ndugu zetu wako nazo. Tunaweza tukasema wanadeka mno, kama ni tunaweza kusema mtoto wa mwisho kuzaliwa, wanadeka sana. Faulo kwa bodi ya ligi, bodi ya ligi, kwa sababu na sisi unajua tunataka tuanzishe ligi yetu huko.
Wanadeka kwa nani sasa? Wanadeka kwa nani sasa?
Wanadeka kwa TFF, wanadeka kila sehemu Yanga. Tatizo la faulo haliwezi kuvunja mechi brother. Naam.
Willy, mimi nataka uzungumzie ile hapa bwana. Tumeona wachezaji wengi tofauti tofauti wakionyesha vipaji vikubwa sana. Ila kuna mwamba goalkeeper yule. Goalkeeper mmemtoa wapi Willy?
Ayu Black Lady yule mwenye rangi nyeupe nyeupe.
Bwana nachelewa maokoto, unajua
Usijali, dakika 5 tu.
kuna namna gani hivi. Yule ni shabiki wa Simba ambaye yuko kwenye tawi la mjini pale JK, kwenye ule uwanja wa JK pale tawi la mjini kabisa. Yule shabiki ndio yuko pale. Kwa hiyo tumemchukua. Sema watu wanahisi kama tumemtoa nje huko. Kama ingekuwa tunaruhusu kutoa watu wa nje, mimi ningemleta Ronwen Williams kwa sababu ndugu yangu wa damu, angekuja kudakia.
Ndugu yako
Lakini kwa sababu ilikuwa ni sala ya influencer, basi naye ni influencer, amepata nafasi amecheza.
Kwa leo mpunga mnaopokea kama wote leo.
Leo ni live live baba, ni mwendo wa kuchanja. Hatutaki benki wala hatuandiki namba za simu. Tunaenda live live.
Lini lini
Leo baba nachelewa hapa, si unasikia naitwa huko.
lini mnapata kula nije kula kaka?
Wewe nipigie simu. Nipigie simu.
Shukrani sana kaka.
Asante pia.